Kwa niaba ya wanachama wa CCM na Tanzania wote, Ndugu Samia Suluhu Hassan anawaahidi kuendelea kuenzi ushirikiano wa kihistoria na uliotukuka baina ya nchi zenu na Tanzania. Ndugu viongozi, wanafunzi na wageni waalikwa, kabla ya kufungua rasmi mafunzo haya, naomba mniruhusu nieleze kwa muhtasari mambo machache kuhusu Shule ya Uongozi ya Mwalimu Nyerere. Kama mnavyokumbuka, mapema mwaka huu mwezi Februari, shule hii ilifunguliwa na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Ndugu Samia kwa niaba ya viongozi wakuu wenzake wa vyama rafiki vinavyomiliki shule hii ambavyo ni Namibia, ni ANC cha Afrika Kusini, Frelimo cha Msumbiji, MPLA cha Angola, SWAPO cha Namibia, ZANU-PF cha Zimbabwe na CCM cha Tanzania. Kufunguliwa kwa shule hii kumetoa nafasi muhimu na adhimu sana kwa makada wa vyama vyetu, hasa wa kizazi cha sasa, kukaa pamoja na kujifunza masuala ya uongozi kwa kuzingatia mabadiliko ya wakati na nyakati yanayosaidia kuboresha uendeshaji mzuri wa vyama vyetu na hatimaye kujifunza namna bora ya uongozi ya kuongoza nchi zetu katika mazingira ya kwetu kwa ajili ya manufaa, maslahi, ustawi na maendeleo ya watu wa mataifa yetu, hasa ikizingatiwa kuwa vyama vyetu hivi rafiki ni vyama tawala kutokana na kupewa dhamana na wananchi katika nchi husika, dhamana ya kuunda serikali, kushika dola na kusimamia serikali. Mafunzo haya ya awamu ya tatu yanawahusisha makada wa vyama vyetu, lakini haya ambayo ni maalum kwa makada vijana yatajikita katika kufundisha masuala ya uongozi yanayolenga kusaidia vyama vyetu tawala katika maeneo yetu kuendana na mazingira ya wakati, hasa katika kubaini na kutambua mwelekeo mzuri wa kufanikisha na kusimamia upatikanaji wa maendeleo, hasa katika kukubaliana na changamoto kinzani za ndani na nje kwa maslahi ya wananchi katika nchi zetu ambao tumepewa dhamana ya kuwaongoza. Katika zama hizi ni muhimu sana kwa makada wa vyama vyetu kuendelea kuhuisha misingi ya uongozi kuendana na mazingira ya sasa ambayo itasaidia kuimarisha dhamana kubwa ya kisiasa tuliyopewa ya kuongoza. Ndugu viongozi, wanafunzi na wageni waalikwa, wakati tunaendelea kufanya tathmini ya tija, mafanikio na changamoto za mafunzo yanayotolewa, ni vizuri ninyi makada vijana wa vyama vyetu hivi mkafahamu kuwa katika zama na nyakati hizi mnao wajibu mkubwa wa kuitumia kikamilifu fursa hii mliyoipata ya kuwepo katika shule hii, ili matunda au matokeo yake yawe na manufaa makubwa kuboresha ustawi wa jamii na maendeleo ya nchi zetu katika mazingira yetu. Hivyo na wasihi wanafunzi ambao wote ni vijana, hamna budi kuhakikisha mnashirikiana na viongozi kuhakikisha nguvu za kazi iliyopo hasa ya vijana inatumika vizuri katika matumizi ya uzalishaji. Hii itasaidia kupunguza tatizo la ajira kwenye nchi zetu, ambayo ni mojawapo ya changamoto iliyokabili uongozi wetu katika zama hizi za sasa. Mathalan, duniani sasa kuna matumizi makubwa sana ya sayansi na teknolojia ambayo yanapelekea kuendelea kuchukua nafasi kubwa ya matumizi ya nguvu kazi au rasilimali watu. Matumizi haya makubwa ya sayansi na teknolojia yamekuwa na matokeo chanya na hasi kwenye nchi zetu. Matokeo chanya ni pale ambapo nchi zetu zinanufaika na uendelezaji wa ujuzi wa nguvu kazi kutoka nchi nyingine. Sasa narudia, sasa